Nishapata mchumba. Nimepata mchumba na tayari ananiambia anipeleke kwa babake akanitambulishe. Kwa hiyo hapa nasubiri muda anipitie akanitambulishe kwa baba mkwe.
Shoga. Leo hii
Leo hii tunavyoongea.
mwenzetu.
Makubwa madogo yana nafuu. Sisi ndo tutaipatia lini?
Sisi tutapata lini sijui.
Tutaipata tu, msijali, muombeni Mungu.
Ah, hongera yako.
Hongera shoga yetu.
Asanteni shoga zangu. Niombeni kampani yenu.
Itafanyikia wapi?
Shughuli hatujapanga inafanyikia wapi. Ila tu amesema kwamba leo ananipeleka.
Leo si ndio siku yenyewe naenda kutambulishwa tena, kwa hiyo kama ni ndoa itajulikana.
Ndio. Shoga yangu, show zako naona za kibabe au mwanaume unampata lapulapu au?
Mwanangu.
Makiene baba kamshindo minene shoga yangu wa bei kali.
Mwenzetu wa bei kali.
Atoka kwenye bukubuku.
Kikubwa upendo jamani.
Ehe. Leo hayo kayajua.
Wapi hapa hapa mtaani au?
Amna sio hapa.
Ah, huo upendo kaujua leo shoga yangu, maajabu. Huyo mume si mganga kienyeji.
Jamani,
Mpaka kamtengeneza uladi. Pesa zote kasahau.
mnaninanga sasa. Baada ya kunisifia mnaninanga.
Tunashukuru.
Tumekusifia.
Mmeninanga. Mganga wa kienyeji katokea wapi?
Hamna bwana. Sasa shoga yangu, sisi tunajua show zako mama za hela. Hayo mwanaume atakuwaje?
Huyu mwanaume imevipi?
Kanipenda. Na mimi nimempenda.
Na umempenda.
Haya bwana, tutakuja kucheza sebene.
Haya mwa, karibuni cheza Kigoma.
Kama unavyotujuaga show zetu sio ndogo.
Show zenu sio ndogo.
Haya bwana.
Haya bwana.
Haya poa.
Bwana Kido.
Utaniumiza sasa nini sasa?
Nawe kama unijui bwana.
CD imekwama.
Unaona fashion yangu ya kuvaa sasa hivi?
Ah, nimeona nakapula nini hiyo? Kula mchele.
Hii inaitwa new fashion editing. Nimejiedit mwenyewe. Watu sasa wanapenda kueditiwa kwenye Adobe. Sasa mimi nimejiedit mwenyewe yani. Watu so wanapenda kujiedit kwenye Adobe. Mi nimejiedit mwenyewe, angalia.
Naona umejiditi vizuri kweli yani.
Nimekula fulana nyekundu ya Msimbazi ndani, nje ndo nimetupia kanzu.
Naona mwanangu.
Sipendagi dharau. Ndio maana nikipita hivi mtaani, no, mimi ni mzee ujue, mkubwa ujue.
Lakini umeenda eji chumba.
Lakini mademu watoto kabisa. Wakiangalia naona handsome boy yule anapita.
Hapo sio kweli baba.
Usinicheke mbwa wewe.
Sawa, nishakuwa mbwa.
Sasa tuyaache hayo. Kuna kidemu fulani hivi kiko kati hivi cheusi cheusi kiko hapo katikati. Mimi nakitaka kile kidemu kinaitwa
Baba. Shikamoo baba.
Maraba, mtoto wangu huyu.
Ah, mwanao?
Mtoto wangu mamake, unakumbuka nikwambia kuna mwanamke mmoja mweusi mweusi hivi nilimuoa? Huyu sasa ndo mtoto wake wa kwanza.
Na huyo?
Angetutambulisha.
Huyu ni mke wangu.
Mkwe.
Ndo
Mkwe karibu sana. Marhaba marhaba, mashallah.
Sasa bwana mimi nikuache bwana.
Karibu. Haina shida mwanangu.
Baadaye au vipi?
Fresh.
Sema angalia utu uzima utakushinda.
Usiniambie maneno ya kipumbavu mbele ya mtoto wangu. Mtoto wangu hujambo?
mimi mzima kabisa baba.
Na mwenzako hajambo?
Ni mzima kabisa.
Hongera sana. Naona umemwita mke wakati hata kumuoa bado. Mi sijaja kwenye harusi au kuna harusi imefanyika mimi hamjaniambia?
Yaani nimeongea vile kwa sababu umeniuliza. Kwa sababu unajua unapotaka kuandaa shamba lazima uwe na eneo.
Unajua kujitetea wewe. Kweli kabisa.
Sasa baba, kama jinsi unavyomuona huyu kwa saizi ni mkweo mtarajiwa.
Nimemuona. Mzuri mashallah, umejua kuchagua.
Sasa vijana sasa hizi la sasa tunachaguaje magari mabovu? Si lazima tutafute injini mpya.
Lazima uwe na gari ambalo kila mtu atamani kuliendesha.
Ndio hivyo sasa baba.
Mpenzi wangu, huyu ndo babangu mzazi.
Sawa
Ndio maana nikakwambia twende kwa baba ukamjue baba, ndio huyu hapa.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Magerena.
Magrena, karibu sana eh.
Ndio. Asante.
Jisikie kama uko nyumbani, sawa?
Asante baba.
Hata kama unataka kuja peke yako, kuna tatizo iwe usiku, mchana, lakini mara nyingi usiku ndo kuna kuwaga na matatizo. Kwa hiyo usiku uje, sawa?
Sawa baba.
Unagonga mlango, mi nakuokoa, sawa?
Sawa baba, asante.
Okay, sawa. Sasa ngoja. Maana mazawadi kama yote.
Kuna mazawadi nimeleta.
Sasa sikia.
Usiniambie wewe.
Mazawadi kama yote.
Navyopenda zawadi mimi, mbwa mimi.
Nimekuletea na nani ile big bomb kubwa kubwa.
Napenda. Big Bomb unayo?
Ipo kwenye begi.
Ipi hiyo nikumbushe?
Ile big bomb kubwa kubwa ile nyekundu kama ya Yanga ya Simba ile.
Ina rangi nyekundu. Si pipi ile ya kunyonya?
Pipi.
Nipe tano mtoto wangu, mimi ndo napokubali.
Sikia. Mimi naenda dukani mara moja, naenda kuchukua mkate pale kwa sababu jioni huwa baba anapendaga sana kunywa chai.
Sawa mama.
Kwa sababu nishamzoea, lazima hiyo ni kitu cha kwanza lazima nimfanyie babangu ili sasa baba ngoja mimi basi nikakuchukulia mkate.
Sawa, haina shida.
Haina shida. Haina shida. Wewe ukienda kuchukua mkate, pitia basi na bomu lolote lile.
Bomu gani? Baba naye.
Sasa unajua mambo yangu. Mi sijaacha.
Nishakusahau tena. Hujaacha eh?
Siwezi kuacha mimi kula bomu.
Maneno mengi.
Hizi si kanzu tu. Mkwe karibu.
Asante baba.
Usiogope, sogea karibu hivi mkwe. Nikwambie kitu kimoja mkwe. Yaani unavyomuona huyu jamaa huyo, huyu mtoto wangu mimi, chochote alichokufanyia wewe mpaka ukamkubali, sasa mimi ndo babake mzazi. Yaani maana yake mimi hapa mimi, yaani mimi ndo zaidi.
Sijakuelewa baba.
Kama J4 kama si mtamu, sasa mimi mtamu mara tano yake. Kama mchungu basi mimi mchungu mara moja tu au mara mbili. Sijui umenielewa? Yaani mimi hapa kama J4 kama ana mkunazi, mimi na mkukukumbe. Mkukukumbe unajua?
Sifahamu.
Inuka, njoo mara moja. Njoo kwa.
Kwani baba tunaenda wapi?
Wewe twende nikakuonyeshe eneo langu lilipoanzia mpaka lilipoishia.
Hey! Hey, baba toka nje wewe mwenyewe.
Natoka mtoto wangu.
Usitoke nje wewe mwenyewe.
Natoka.
Hey. Wewe na wewe toka nje basi.
Naambie mtoto wangu.
Yaani baba, mwanamke nimekuja kutambulisha leo. Leo hii.
Unajua kilichotokea? Unajua kilichotokea? Unatakiwa uulize kwamba baba, kuna kitu gani kimetokea?
Kwani mimi sina akili? Mimi sina akili. Kwa uvaji huu. Na jinsi nilivyowakuta hivi.
Huyu kuna mdudu kamuingia namtoa.
Yaani wewe mdudu wa kutoana chumbani.
Unaona mwenye njoo. Mkwe njoo, sogea, usiogope njoo. Unaona ye kavaa vipi na mimi nimevaa. Mimi niko vile vile.
Mume wangu msamehe.
Tatizo hujui.
Msamehe mume wangu.
Mimi nimeshakusamehe.
Au akusamee nini? Au akusamee kwa sababu mdudu kaingia kwenye nguo au?
Mimi naongea ujinga ndio. Lakini sasa baba, sio kutembea naye huyu, nimekuja kukutambulisha leo. Leo umetembea naye.
Ngoja kwanza. Wewe msogea. Wewe mimi nimetembea naye.
Mimi nimetembea na wewe. Huyu aliingiliwa na mdudu. Unamjua mdudu wewe? Unamjua mdudu akitambaa ndani ya nguo wewe? Ndio mimi hapa sasa nikachukua amuzi la kumuokoa mkwe wangu, si ndio mkwe? Si ndio? Ndo nikamvua.
Sasa
Mimi si mbona mimi sijavua? Nimemvua yeye ili kumtoa huyo mdudu.
sawa, sasa mpenzi wangu, kwa nini umefanya mambo yote haya? Na unajua kabisa udhaifu wako mimi naujua.
Samehe mume wangu. Nisamehe mume wangu.
Sisi sote ni waathirika. Unajua kabisa sisi tumeathirika.
Ndio najua mume wangu.
Waathirika wa nini?
Ukimwi.
Ugonjwa huu ukimwi ambao wananchi wameusahau.
Ndio huo huo.
Maanake sisi tunakumbuka corona tu. Kumbe ukimwi bado upo.
Yaani
Kwa wewe umeathirika.
Ndio.
Umeathirika? Sasa kwa nini nilivyokuomba umenipa haraka haraka?
sasa baba, si umesema hajakupa?
Kanipa, akasema haraka haraka, sikufaidi vizuri. Kwa sababu ya wewe hapo ulikuwa umeenda dukani tu mara moja.
Baba, umeniambia kuna mdudu, mara kakupa.
Wewe kwa nini umenipa mimi?
Na wewe tayari umeshamuua baba yangu naye.
Kaniua mimi. Unataka mimi na mtoto wangu tuzikwe kaburi moja, si ndio? Unataka tuzikwe kaburi moja? Nyinyi watoto ni wapumbavu kabisa, wajinga kabisa nyinyi. Nimekufa mimi hapa. Nimekufa mimi hapa. Nimekufa na ukimwi.